Dada, umetoka wapi na huyo mtoto? Wewe si ndio ulikuwa mtu wa kwanza kusema umuhitaji huyo mtoto hata kwenye macho yako? Umepata wapi ujasiri wa kumchukua na kuondoka naye afu mimi hujanishirikisha?
Wewe akili yako ipo sawa kweli? Wewe ukiangalia huyu mtoto ni wa kike.
Ama kweli wewe unachanganyikiwa. Huyo mtoto namuona wa kiume, si wa kike huyo. Na labda nikwambie tu, kama huyo mtoto umemfanyia kitu chochote, utanitambua rangi yangu ya pili ipoje.
Hapa kuna mtu ananifanyia mchezo. Sasa nikifanikiwa kumjua huyu mtu, atanitambua pindi pale nitakapomaliza adhabu yangu.
Unajua leo dada amenishangaza sana.
Amefanya nini?
Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba huyu mtoto hamuhitaji pale nyumbani na hampendi. Lakini cha kushangaza leo nimemwona akiwa amembeba. Sijui hata alitoka naye wapi. Amenitisha.
Kibena, kwa nini unafanya uvivu namna hiyo? Tambua mwanzo nimeshakwambia hutakiwi kukaa mbali na huyo mtoto hata kwa dakika moja. Sasa unajua dada yako anaenda kumfanya nini huko? Kwa sababu haiwezekani mtoto ambaye unamchukia umbebe na kuondoka naye sehemu isiyojulikana. Mpaka sasa umeshanikata mudi.
Usiwe na wasiwasi Loni. Mtoto yupo salama kabisa. Lakini nilimwachia onyo. Nikamwambia kwamba huyu mtoto akipatwa na tatizo lolote atanitambua mimi ni nani.
Sio atakutambua wewe tu, atanitambua hata mimi, kwa sababu anawezaje kuanza kumbeba mtoto ambaye alimkataa? Tena mwambie akirudia, sasa atakuwa anatafuta lango la rohoni. Alafu kuna kitu nimekifikiria. Kwa muda ambao tumekaa naye huyu mtoto, hakuna taarifa zozote zile za kuhusu wazazi wake. Sasa hii kuendelea kumwita mtoto mtoto naona sio nzuri. Mimi ningependekeza tumpatie jina ambalo atatumia kwa muda huu ambao anaishi na sisi.
Hilo nalo wazo Loni. Kwa hiyo unapendekeza tumuite jina gani?
Kuna jina ambalo lilikuwa la ndoto zangu. Kama endapo nitakuja kupata mtoto, basi ningemuita jina hilo. Ningependa tumuite Melda. Kifupi ataitwa Mary.
Ni zuri, halina shida.
Hacha! Laika, iko ambacho nataka kukifanya sio suluhisho kutoka katika iko kifungo. Ni sawasawa unajidanganya. Hauwezi ukiwa iko kiumbe, maana unazidi kuongeza makosa makubwa. Mimi nimekuja tu kukupa onyo, usirudie tena kufanya iko kitu, kitakugharimu, kitakugharimu kwa kiasi kikubwa.
Hivi ni macho yangu au naota? Mbona kama nimemuona mtu amepita hapa. Tena amevaa nguo nyeupe pamoja na kitambaa chekundu. Alafu ghafla haonekani. Au ndo niseme nimeshaanza kuchoka ni? Mbona kwanza nimeanza kazi. Ila kuna wakati akili inakuwa inaruzi. Huu sasa si mchoko. Hapa kutakuwa na kitu. Kimeenda tena hivi. Kuna nini shambani kwangu jamani? Mbona sielewi? Asubuhi asubuhi tunaanza kukutana mauzauza kwenye shamba langu mwenyewe. Eh? Hiki kitu gani lakini? Kibena. Za asubuhi.
Nzuri.
Ah, Kibena, huwezi kuamini. Jana usiku sijapata usingizi kabisa. Akilini mwangu ilikuwa nazunguka mawazo ya kuhusu huyo mtoto. Sijui ni kwa nini nilikuwa namfikiria kiasi kile. Ndio maana kulivyokucha tu nikasema nije nyumbani kwenu nimuone mtoto. Hem, nipatie kwanza huyo mtoto.
Acha, usithubutu kumpatia huyo mtoto, maana utakapompatia huyo mtoto maisha yake yatakuwa hatarini.
Kibena, una shida gani? Ina maana hata mimi uniamini? Ah, Kibena, usifanye hivyo bana. Mimi na wewe tumejitolea kumsaidia huyo mtoto. Iweje uniamini mpaka mimi? Eh? Hem, nipatie basi huyo mtoto.
Nimesema acha, usithubutu kumpatia huyo mtoto.
Kibena, una shida gani? Mbona sikuelewi?
Utakapompatia huyo mtoto maisha yake yatakuwa hatarini. Kaa naye mbali kabisa, tena uondoke hapo.
Loni, kwa sasa nina kazi nyingi za kufanya. Ngoja niende hivi, nitakuletea mtoto nyumbani.
Kibena, Kibena.
Nimechoka kuishi kwenye hichi kifungo. Nifanyaje ili niweze kutoka?
Huna cha kufanya zaidi ya kumtafuta mtu aliyokupanda chuki ya umauti ndani ya nafsi yako, na hauwezi kutoka kwenye kifungo ikiwa bado unajaribiwa na kutaka kumuua yule mtoto. Tafute mtu aliyokupanda hiyo chuki, aiondoe mara moja. Akishaiondoa, tunaweza kukutoa kwenye kifungo tulichokufunga.
Sasa huyo mtu mimi simjui. Naombeni mnisaidie basi muweze kunitoa hiyo roho. Maana mimi mwenyewe hata sijielewi. Nashindwa hata jinsi gani ya kufanya. Mi natamani kurudi kama zamani. Natamani kurudi kwenye maisha yangu ya zamani. Kifungo hichi kinanitesa. Naombeni mnisaidie basi.
Sisi hatuwezi kukusaidia kwa hilo, maana huyo alikupanda chuki sisi hatumfahamu.
Ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini?
Kibuyu,
Ndiyo mkuu.
Kipanya yuko wapi?
Kwa sasa hayupo.
Hivi udogo bado hajaacha upuzi wake eti? Nisikilize. Nakupatia kazi. Nani ukamtafute? Na kisha mwambie kwa siku ya leo kuna kikao. Aweze kuwahi haraka iwezekanavyo kabla sijamsambaratisha, sawa?
Sawa.
Ondoka. Ulako na wewe. Wao umeshapata vibwana.
Hapana.
Ulako uchelewe na wewe. Nakuja kutufyunga tufyunga. Potea.
Loni, mbona unakimbia? Kuna nini?
Hamna tatizo. Vipi tena? Mbona hapa? Na mbona uko peke yako? Mtoto yuko wapi?
Yupo nyumbani amelala. Na nimekuja hapa nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kibena, mbona unapenda kurudia makosa? Nimeshakwambia usije ukamwacha yule mtoto hata kwa sekunde moja. Ulishindwa kuja naye hapa nyumbani ukaja mwenyewe. Hauoni kule ulipomwacha kama ni sehemu hatari? Umempa uhuru Laika. Anaweza kufanya chochote kwa ule mtoto. Kama ameshafanya majaribio kadhaa kutaka kumuua na wewe ukiwepo, vipi unampa uhuru kama huu?
Usiwe na wasiwasi Loni. Hata hivyo dada hayupo nyumbani.
Haya, sema una shida gani?
Loni, wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Na kila nikikaa huwa nakuwaza wewe tu. Kwa jinsi unavyomjali mtoto. Natamani kuwa na wewe karibu zaidi ili tumlee yule mtoto kama baba na mama.
Kibena, mbona kama unajisahau sasa? Tambua mimi na wewe tupo karibu kwa ajili ya kumsaidia yule mtoto. Na usisahau kwamba mimi nina mke, au hulijui hilo? Kwa nini unakaribisha hisia sasa?
Najua hilo Loni, kama wewe umeoa. Lakini naomba unikubalie, moyo wangu ndio umekuchagua wewe.
Swala lako ni gumu kidogo. Sio vyepesi kukujibu hapa hapa. Ila cha kukuomba kwa sasa, naomba uende nyumbani umuwahi mtoto. Nikipata muda nitakujibu. Sawa?
Sawa, mimi naenda.
Haya.